Huyu Aziz Ki sio bora. Ligi ambayo ametoka Jean Charles Ahoua, ligi ya Ivory Coast, hajawahi kuwa MVP. Yanga ndio huwa tabia yao ndio hiyo, kuroga wachezaji wetu. Yani tabia yao ndio hiyo, yani tabia yao ndio hiyo, wana tabia ya kuwachezea wachezaji wetu, kuwaroga, kuwafunga.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa. Nikombe sana wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza, nikombe sana uweze kusubscribe, kulike na kudondosha comment yako wakati ukiendelea kutazama kipindi hiki. Leo tumekutana na shabiki mchambuzi Dr. Mohamed. Tutazungumza naye juu ya swala zima la kikosi cha Simba na ishu nzima ya Aziz Ki kuonekana na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Kwenye Instagram huko waliweka video hiyo, ikawa imesambaa sana. Watu wengi wanadhani Mobetto amehusika kwenye swala zima la kumbakisha Stephane Aziz Ki. Kingine linalopigiwa sana kelele, wengi wanaanza kumfananisha Aziz Ki na Ahoua Jean Charles. Dr. Mo atafumbua fumbo hili kwenye swala zima nani mkali kati ya Aziz Ki na Ahoua. Habari yako?
Safi, niambie.
Wanasema Aziz Ki na Jean Charles Ahoua, hao watu nani bingwa wa kuchukua mipira, kupenya katikati ya mabeki na kuingiza cross na kupiga mabao, nani mkali? Hilo ndio swala ambalo wengi wanalizungumzia. Hiyo issue unaiona vipi?
Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua huwezi kumfananisha na Stephane Aziz Ki kwa takwimu, kwa namba, kwa ubora. Ki Stephane Aziz amecheza ligi ya Ivory Coast, hajawahi kuwa MVP. Unanielewa? Lakini Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua, msimu wa mwaka 2022, mwaka 2023, msimu uliopita juzi, rais wa shirikisho la soka nchini Ivory Coast na waziri wa soka nchini Ivory Coast ambaye alikuwa hamjui hata Pacome Zouzoua, kasimama jukwani kwenye event kubwa ya nchi, anampa tuzo bwana mdogo mwenye miaka 22 Jean Charles Ahoua kwa kuwa most valuable player katika ligi ya Ivory Coast, ligi ambayo imemtoa striker wa international, maana yake tunamzungumzia Didier Drogba, mchezaji bora wa Afrika zaidi ya mara mbili, mchezaji bora barani Ulaya na mfungaji bora katika ligi kuu maarufu duniani EPL zaidi ya mara mbili, Didier Drogba akiwa na Chelsea. Unanielewa vizuri? Lakini
Wao wanasema nani mkali, wakimwangalia Aziz Ki ni mchezaji ambaye amehusika sana Young Africans kuipeleka kwenye hatua ya makundi vizuri, kwa maana ya kutengeneza nafasi za magoli kwenye ligi kuu, ndo amekuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC Premier League kwa ligi ambayo imetamatika, na yeye anaonekana ndo mchezaji mwenye thamani sana ndani ya klabu Young Africans. Wanadhani Ahoua Charles ni mgeni kwenye ligi yetu hii. Wewe unawaambia nini hao watu ambao wanawashindanisha hawa wachezaji wawili?
ndio maana nakupa takwimu hizi kwamba huyu Aziz Ki sio bora. Ligi ambayo ametoka Jean Charles Ahoua, ligi ya Ivory Coast, hajawahi kuwa MVP. Lakini huyu bwana mdogo amekuwa MVP. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Yes, kwa hiyo maana yake Jean Charles Ahoua ni bora kuliko nani? Stephane Aziz. Huyu bwana mdogo amekuja hapa juzi hajacheza, subiri acheze. Ndio MVP anayekuja hapa Tanzania. Kwa hiyo unapozungumzia Stephane Aziz na bwana mdogo Jean Charles Ahoua, ni mbingu na ardhi. Jean Charles Ahoua ndio mchezaji pekee ambayo kwa sasa hivi ana ile mood, tunasema ni modern side number 10. Ukizungumzia namba 10 wa kisasa, unamzungumzia Jean Charles Ahoua na wala sio Stephane Aziz Ki.
Kuna video zilitrend sana hivi majuzi zinamuonesha Hamisa Mobetto akiwa na Stephane Aziz Ki kwenye uwanja mdogo hivi, wakawa wanacheza mpira pamoja huku wakifurahia. Hili swala limesababisha kwa baadhi ya watu kudhani kwamba Mobetto amehusika kumbakisha Stephane Aziz Ki kunako klabu Young Africans. Hilo jambo wewe unalionaje?
Hilo siwezi kuzungumzia la Mobetto na Aziz Ki kwa sababu Aziz Ki na Mobetto ni mwanamitindo, si ndio?
Ndio.
Mwanamitindo ameona fursa kwa Aziz Ki. Unajua wanapenda kutrend hao wanamitindo.
Au wameshaingia kwenye mapenzi na Aziz Ki Stephane?
Sijui kwa sababu sijakuwepo akiwa wanatongozana. Kwa hiyo
Lakini ile video inavyoonekana ni kama watu ambao wako karibu sana kwenye mahusiano ya kimapenzi, jinsi ambavyo ile video inaonekana. Na alivyoiposti Hamisa Mobetto akamtagi na Stephane Aziz Ki ili wawe pamoja, yani inaonyesha kwamba hao watu ni kama wana mahusiano fulani kwenye ile swala zima la video ambayo imetenda, na wengi wakasema labda Aziz Ki ameweza kujipatia mke hapa pa Tanzania na kufanya abaki kwenye ligi kuu ya NBC ndani ya Club Young Africans kwa kitendo cha kukutana na Hamisa Mobetto.
Inawezekana ikawa hivyo, lakini sina uhakika kwa sababu sijajua na wala hawajatangaza kwamba ni wapenzi.
Kwani ile video uje ukiona kidogo ikitrend ndani ya mtandao wa Instagram?
Ile video imetrend, of course imetrend, lakini haina maana kwamba ile video ndio inahusisha kwa hiki ambacho nakisema. Inawezekana ikawa ni trend wanatengeneza au tension kwenye mitandao ya kijamii au wakawa wanatengeneza vinginevyo, lakini niseme tu kama itakuwa ni wapenzi, tunawatakia kila la heri, kwa sababu tumeshaona Hamisa Mobetto kashapita na wapenzi kibao na wameachana, na hilo penzi haliwezi kufika mbali. Unanielewa vizuri? Kwa
Unajua kwa sisi ambao tunasoma habari kwa ufupi, unaweza kusoma habari kwa namna ya picha, unaweza kusoma habari kwa namna tu ya video, ama kwa namna tu ya kusikia jambo, ama kuona kitu tu unatengeneza habari. Ile video inavyoonekana, Hamisa Mobetto amevaa sketi ya namna fulani ambayo labda ilitakiwa kumvalia mume wake chumbani, lakini ameonekana amemvalia Aziz Ki na wakiwa wanafurahia pamoja.
Aziz Ki si mwanaume na Hamisa Mobetto ni mwanamke, kwa hiyo chochote kinawezekana. Inawezekana kweli kawa ni mapenzi, lakini sina uhakika.
Katika hilo, je, Young Africans walitumia mbinu hiyo ili kumbakisha Stephane Aziz Ki asitimke kunako klabu ya Young Africans?
Inawezekana pia, si mbinu za kivita.
Kuna ishu moja katika swala zima la Stephane Aziz Ki. Inasemekana bosi wa Simba Mohamed Dewji alimtumia ofa Stephane Aziz Ki yenye thamani ya zaidi ya bilioni 1 ili ajiunge kuna klabu ya kuna Msimbazi Simba, na inasemekana Stephane Aziz Ki alichukua ofa akampelekea engineer Hersi Said kumuonyesha bwana Simba amenitumia hii. Hiyo ni kweli ama tu watu wanatengeneza maneno ili kumuongezea thamani Stephane Aziz Ki?
Ni maneno tu, hakuna sehemu ambako Mohamed Dewji Mo alisema kwamba anamhitaji Stephane Aziz. Ni tetesi, na kuna hii dirisha kubwa la usajili, tetesi huwa ni nyingi. Unaweza kusikia Dr. Mohamed Hamisi pia na Yanga wanataka kunisajili. Hivi navyo ni tetesi tu, au Azam wanataka kunisajili. Kwani mimi nacheza namba ngapi? Unanielewa? Kwa hiyo ni tetesi tu kwamba na kingine ni katika hali ya kumkuza mchezaji, brand yake, na aonekane mchezaji mkubwa, aonekane mchezaji ambaye ametumika nguvu kubwa sana kumbakisha Yanga. Kwa hiyo wakati mwingine ni propaganda ambazo zinaishi.
Kuna watu wanabeza kitendo cha wekundu wa Msimbazi Simba kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam kusafiri mpaka kule Misri kwenda kuweka kambi ya pre-season kwa ajili ya msimu ujao, lakini wanaopongeza Young Africans wamejichimbia kule Kigamboni wakidhani kwamba wanajitengeneza vizuri kwa sababu mazingira ya ligi kuu ndo haya ya Tanzania na haya ya Dar es Salaam, lakini Simba anakwenda kutengeneza mazingira ya pre-season nje ya nchi na wao wanasema kwamba kwa msimu uliopita Simba aliondoka, Yanga alibaki, lakini mwisho wa siku Yanga akachukua ligi kuu na Yanga ameweza kujihakikishia kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu amebaki ndani ya jiji la Dar es Salaam, na Simba amekwenda nje na wanaonekana kama wanaenda kuzurura hivi. Ile jambo unalionaje?
Mimi kama Dr. Mohamed Hamisi ukiniambia mambo ya kuhusiana na pre-season inategemea na timu, mipango yake inapanga kuweka wapi. Na watu hawajui nini maana pre-season. Inawezekana pre-season ikawa ni Kinyerezi mwisho. Watu wameamua pre-season yao ifanyie Kinyerezi mwisho. Sehemu ambako klabu inapata utulivu na benchi lake la ufundi na wachezaji wake kuiandaa vyema kuelekea msimu unaofuata. Ndio maana pre-season. Kwa haijalishi unakwenda nje ya nchi au ndani ya nchi. Inawezekana Azam wakaamua kwenda kufanya pre-season Kigoma, nyumbani kwetu Kigoma, au kule wilaya ya Kibondo, au wakaenda Mwanza, ingewezekana. Lakini kutokana na mipango yao na namna ambavyo kocha amewaambia benchi la ufundi kwamba sisi hii tuweke kambi nzuri ya kuandaa wachezaji wangu kuelekea msimu unaokuja, nikae katika mazingira aina gani. Klabu ya Simba imeona sehemu pekee ni kwenda Ismailia, jiji la Ismailia nchini Misri kuweka pre-season na sio hapa Tanzania. Wao Yanga wameona wao wanakuwa comfortable zaidi kuwa hapa. Azam wameona comfortable zaidi ni kuwa Zanzibar visiwani, baada hapo wataenda Morocco kwa ajili ya kurefresh kisha kurudi hapa. Ni kila timu ina mipango yake na bajeti ambazo zimetengenezwa ili kuishi katika mazingira ambayo wao wanaona ni vyema kuandaa klabu chao kuelekea msimu unaokuja.
Ishu ya ushirikina na uchawi unatajwa kuziathiri timu hizi kubwa, hususan wachezaji. Tumeangalia kuna tetesi na muhusu Jean Baleke, inasemekana tayari amejiunga kunako klabu Young Africans, na huyu Baleke alikuwa anasemwa kwamba anakosa magoli, sio mchezaji bora akiwa kunako klabu ya Simba, lakini leo tunaarifiwa kwamba anajiunga na klabu ya Yanga. Na ishu vile vile ya Mayele, alilalamika kwamba anatupiwa majini na timu yake ya zamani Young Africans. Baada ya kulalamika, tumemwona Mayele anafunga mabao kule ligi ya Misri na timu yake ya Pyramid. Ile swala la ushirikina, wachezaji kulogwa, kufanyia mambo ya kishirikina, wewe jambo hilo unalionaje kuelekea msimu ujao?
Yanga ndio huo tabia yao ndio hiyo, kuroga wachezaji wetu. Yaani tabia yao ndio hiyo, yani tabia yao ndio hiyo, wana tabia ya kuwachezea wachezaji wetu, kuwaroga, kuwafunga. Hivyo vitu huwa vipo na wameshafanya sana kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo wana wenye huruka hizo za kuroga wachezaji ni upande wa pili ngogo wa kijani. Kwa hiyo kumchukua Baleke Ndio ujue kwamba Simba sio mbovu. Kama wachezaji wetu ni wabovu, hawa wachezaji ambao wanasemaga wao ni wabovu ndio wachezaji ambao wanawagombania baada ya kuachwa Simba. Jean Charles Baleke unaona, Jean Otos Baleke unaona ameenda kwao, wamemchukua, wamempa kandarasi ya mwaka mmoja. Augustine Okrah walimchukua, unazungumzia Chama Clatous wamemchukua, na inasemekana kuna mwingine Moses Phiri anataka kumchukua. Kwa hiyo wachezaji wetu ambao wanaoitaga wazee hawana viwango, ni wachezaji wa kawaida, wao ndio wachezaji wao bora baada ya kutoka Simba. Kwa mazingira hayo ni kwamba kumbe huwa wanatengenezaga propaganda tuwachukie wachezaji wetu na tuonekana ni wabaya, kumbe sio wabaya. Unanielewa?
Kwa hiyo ni mchezo unachezwa.
Ni mchezo unachezwa ili kwa sababu wanawatamani wachezaji wetu. Yaani sana mtu anakutukania mke wako, mke wako mbaya bwana mwache. Kumbe anamtaka, ukimwacha anakwenda kumuoa yeye.
Anatajwa Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, anatajwa na mchezaji Dube. Wanasema hiyo safu itakuwa ni hatari sana wakikutana na Simba tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa ufupi, uambie mashabiki na wapenzi wa soka Tanzania kuelekea mechi hiyo, unafikiri safu ya Yanga ya ushambuliaji na viungo vyao itakuwa tishio kwa klabu ya Simba?
Ni safu ya kawaida sana mimi binafsi ambavyo naitizama. Ni safu ambayo haitishii. Kwa sababu aliongezeka pale si Dube tu na Chama. Huyo Dube alipokuwa Azam alipeka Azam wapi? Azam ilitolewa kimataifa shirikisho mara mbili, imeshirikisha mfululizo mara mbili nje na ndani. Tena ikatolewa na timu ambayo ni timu kutoka Somalia, hata kula chakula hawali vizuri. Timu inashindia chapati kila siku. Ikaja kuwatoa hapa nyumbani kwao. Kwa hiyo ni timu ya kawaida sana. Unanielewa vizuri. Kwa hiyo binafsi siwezi kusema kwamba eti kwamba ni ndio timu itakuwa bora sana au tishio, hapana. Ni vile ambavyo wao watakuwa wamejiandaa vyema na opponent ambao wanakutana nao, aina gani ya opponent ambao wanakutana nao, opponent mgumu au opponent ambaye ni wa kawaida. Binafsi wana kikosi cha kawaida sana, sio kikosi bora kiasi hicho kama ambavyo wengi nyinyi waandishi wa habari mnavyoweza kuwasifia na kuwaona kwamba wana kikosi bora. Hapana, wana wachezaji wa kawaida ambao hawa wachezaji walikuwa kwenye hii ligi ambayo tunaenda kuendeleza msimu unaokuja. Binafsi nawaona Dube alikuwa ni maji kupa maji kujaa. Majeraha mengi yamemkabili Prince Mpumelelo Dube. Kaumia sana, unaelewa vizuri. Alafu katoka chukua majeraha, hana mechi fitness, unafikiri atakuwa bora kiasi hicho? Hawezi kuwa bora kiasi hicho. Kwa hiyo lazima atahitaji muda, game time, muda wa kujitafuta ili aweze kuweza kushirikiana na wenzake, apate muunganiko ulio bora, ndio aweze kutoa kile ambacho ni bora zaidi.
Simba wanasema kocha mgeni, wachezaji wageni, Simba haijaunganika. Yanga wanasema mwalimu yule yule, wachezaji wengi ni wale wale, Yanga imeunganika. Waambie mashabiki wa Simba, waambie mashabiki wa Yanga, je, hilo ni kweli ama sio kweli?
Sio kweli timu kujua imeunganika haijaunganika, subiri tu msimu uanze. Simba ikianza mechi 5 za mwanzoni utajua kama imeunganika au la. Yanga mechi 5 za mwanzoni ikianza utajua kama imeunganika au la. Hivyo unanielewa vizuri. Kwa hiyo binafsi niseme ili kujua kama timu imeunganika au haijaunganika, tusubiri michezo mitano ijayo, kwa sababu Simba inarejea tarehe 31 mwezi huu. Tarehe 31, tarehe 3 tutakuwa na Simba Day pale Benjamin Mkapa, na mimi Dr. Mohamed Hamisi nitakuwepo. Mechi ya kwanza ya ligi itakuwa tarehe 17, tarehe 18 kuna mechi ya NBC Premier League msimu unaoanza, ambako Ngao ya Jamii itakuwa tarehe 8 mwezi wa 8, Simba na Yanga. From there ndo tutajua timu ina muunganiko au haina. Sasa hivi ni mapema sana kuanza kujaji Simba ina muunganiko au haina, Yanga ina muunganiko au haina.